Nyenzo muhimu sana kwa utendaji wa shughuli za Bunge kupitia kamati zake za PAC na LAC na PIC kufuatilia utekelezaji wa miradi na katika kuisimamia serikali. Pia ina umuhimu wa kipekee kwa wadau mbalimbali wa maendeleo kwa kuwa mnatoa assurance kama fedha za maendeleo kwa ajili ya wananchi zinatumika vizuri au hazitumiki vizuri. Rai yangu ni kwamba ofisi iongeze ufanisi zaidi katika kutekeleza majukumu yake kwa kuwa ndiyo tegemeo letu sote. Na nafurahi kwamba baada ya hapa tutazindua tena mpango mkakati mpya wa miaka 5 ijayo. Kwa upande wetu kama Bunge, taarifa kutoka Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni nyenzo muhimu sana katika kutimiza majukumu yetu ya kuisimamia serikali. Kwa mfano, kutokana na ripoti za CAG, Bunge linapata nafasi ya kujadili mapungufu yaliyobainishwa katika taasisi mbalimbali za serikali na kuishauri serikali ama kutoa maazimio mbalimbali kuboresha na kuongeza ufanisi. Pia Bunge linapata kutambua mienendo ya miradi mbalimbali inayoendelea au inayoendelezwa na serikali na inaipa nafasi Bunge kufanya ufuatiliaji wa kina. Na kama mnavyofahamu, mijadala ya taarifa za CAG huwa ni mijadala mikali sana ndani ya Bunge, na hali hiyo itaendelea kuwa hivyo katika siku zijazo. Na rekodi zinaonyesha kwamba huko nyuma baadhi ya mawaziri wamewahi kuachia ngazi kutokana na taarifa za CAG kuhusu wizara zao, kwa maana ya kuwajibika. Kama alivyosema Mheshimiwa Hasunga aliposimama hapa, huko mbele mnakoelekea kwenye kutoa taarifa za ufanisi, na sisi tunawaunga mkono sana katika uelekeo huo. Katika hotuba yako, Mkaguzi Mkuu, umeliomba Bunge liangalie uwezekano wa kuharakisha kujadili taarifa za CAG mapema zaidi badala ya kusubiri kujadiliwa hadi mwaka unaofuata. Hata sisi jambo hili linatupa shida, tungelipenda tujadili mapema zaidi, kwa sababu taarifa za CAG zikishawekwa mezani, kwa kweli nchi nzima wanachotaka kujua ni nini kilichoko humo ndani, na kuona wabunge wanajadili jambo hilo haraka na kuona hatua zikichukuliwa haraka. Kwa mfano, taarifa ambazo umeziweka mezani miezi mitatu minne iliyopita ni taarifa za hesabu zilizokaguliwa za mwaka mmoja uliopita 19-20, lakini tutazijadili Septemba ambapo ni 21-22. Ladha inakuwa kidogo imeshuka, kunakuwa na mwaka mmoja katikati. Mimi naamini kwa pamoja tunaweza, ambapo taarifa za CAG za mwaka zikawa ni za karibu zaidi, na sisi tukajitahidi kuhakikisha kwamba mara mnapoziweka mezani zinapata kipaumbele cha aina yake.
Mpango mkakati mpya wa mwaka 2020 21 22 hadi 2025 26 umebeba dira ya ofisi ambayo ni kuwa taasisi ya kuaminika na ya kisasa ya ukaguzi yenye kutoa huduma za ukaguzi wa hali ya juu kwa kuongeza imani kwa umma, kwa maana ya Kiingereza credible Supreme Audit Institution with high quality audit services for the enhancement of public confidence. Katika kuchangia utawala bora, tumelenga kutoa huduma za ukaguzi wa hali ya juu kwa kuboresha utendaji wetu, na hii itaongeza uwajibikaji na uwazi katika usimamizi wa rasilimali za umma. Na hii ndiyo dhima ya ofisi itakayotupeleka kufikia dira yetu ifikapo mwaka 2025 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba tuzindulie mpango mkakati huu uliobeba jina la National Audit Office of Tanzania Strategic Plan 2021-22 to 2025-26 ambao utaanza kutumika rasmi kuanzia siku ya leo. Kujenga uelewa pamoja ni muhimu katika kuimarisha ushirikiano baina ya ofisi yangu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi imekuwa ikiandaa mafunzo, kujenga uwezo kwa waheshimiwa wabunge Ili kuelewa na kuchambua ripoti za ukaguzi, ikiwa ni pamoja na kutumia taarifa za ukaguzi kuhoji maafisa masuhuli. Hata hivyo, hapakuwepo na mwongozo wa kujenga uwezo, kwa maana capacity building manual, ambao ungetumika kama mwongozo katika utoaji wa mafunzo hayo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza watangulizi wangu wote ambao ni sita, wazungu wawili na Waswahili, tunasema Waswahili wa Afrika wanne, ambao sasa hivi tuko jumla tuko saba.
Na ukitazama kwa binadamu ni maturity. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba taasisi yetu imefikia utu uzima sasa. Na kwa kweli hata ukitazama mafanikio yake yanadhihirisha utu uzima wake. Tumekuwa na mawanda makubwa mazuri, hakuna mwaka hata mmoja imeshindikana kudeliver zile ripoti kikatiba, na hilo ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile imekuwa taasisi hii kwa watu, nafikiri sasa hivi watakuwa kama watu 1400 na kitu hivi kidogo, ambao si watu wachache. Kwa kweli taasisi chache sana hata private zinaweza kuwa na wafanyakazi 1400 wa ukaguzi. Hakuna taasisi namna hiyo, na kama ipo ni taasisi kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli ukitazama maeneo yote hayo ni tumepata hatua kubwa sana mpaka hii miaka 60. Lakini kama alivyosema pale miaka 60 ni mingi, lakini kuna taasisi zina miaka zaidi ya 100. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kujipima kama ilivyotazama pale mpango mkakati mpya huu, na hii mikakati iendelee ili kuhakikisha kwamba miaka 100 ijayo tunaongozwa vizuri na mipango mikakati kama hii, ili kuhakikisha miaka 60 ijayo taasisi itakuwa kubwa zaidi na nzuri zaidi katika nchi hii. Mimi nafikiri kitu ambacho tunaweza kusema kwa ujumla ni kuwa bora zaidi mazingira ya utawala, yani kwa kizungu governance. Kwa kweli katika siku 100 hizi tumeona mabadiliko mazuri katika eneo hilo la utawala, na yako mambo ambayo yanaonekana ambayo tunafikiri ni mazuri sana, lakini nafikiri yako mambo mengi ambayo bado hayajaonekana, lakini dalili zake tumeziona. Kwa hiyo mimi kama watu wengine napenda nitoe hongera nyingi kwa mwanzo huu mzuri, na kama alivyosema spika pale, tunachotakiwa kufanya sisi wengine ni kumwombea dua ili mambo yale ambayo ameanza aende nayo na amalize vizuri, na sisi tumpe ushirikiano ambao unatakiwa. Nafikiri katiba katika nchi ni jambo muhimu sana, na tunaweza kubishana lini lifanyike, lakini ufanyikaji wake lazima uwe ni jambo muhimu sana kwa mtu kama rais. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri katika mambo muhimu katika nchi hii ya kufanya, moja ni la katiba.